Lakini mwisho kabisa ni maisha yanapobadilika. Kuna wanaume leo walipokuwa wanapata pesa ndogo walikuwa wametulia kwenye ndoa zao. Baada ya mshahara kuongezeka, vyeo kuongezeka, maisha kupanda, pesa kuongezeka, tabia zimebadilika. Ndio maana huwa tunasema kwamba mpe mtu pesa umgundue tabia yake. Kuna watu wasipokuwa na pesa wanatulia. Kuna watu wanapopata pesa tabia zinaanza kuibuka. Mwingine atapenda baa, mwingine atapenda kuonga maraya, mwingine atapenda vitu vya ajabu ambavyo mwishowe vitavunja yale mahusiano. Mimi nataka nikuulize, je, ni sababu ipi ambayo imekuwa ni chanzo cha kuharibu mahusiano yako, kuharibu ndoa yako, kuharibu mapenzi yako? Je, umeshachunguza ni jambo gani limetokea kwenye maisha yenu ya mahusiano? Kumbuka, solution ipo. Tuna vitabu namna ya kuponya ndoa yako peke yako, namna ya kumpata mwanaume au mwanamke kirahisi ambaye atakuoa, namna ya kuvutia kupitiliza na namna ya kuondokana na maumivu ya mapenzi. Nataka nikwambie yote yanawezekana. Kila ambacho kimetesa maisha yako hata kwa miaka 50 kinapona ndani ya dakika. Kila ambacho kimekutesa, mahusiano yale ambayo yalifika ile level ya kutaka talaka yanaweza yapone ndani ya muda mfupi, hata ndani ya siku moja. Kila ambacho kilikuwa kimebadilika, mchumba aliyebadilika, tunao uwezo wa kumbadilisha ndani ya dakika kadhaa. Kumbuka maisha yako hapa duniani, hujazaliwa kuteseka, umezaliwa kuvutia, kuwa nyota na kuwa mtu mkuu duniani. Tuna vitabu, tuna ushauri. Usiache kututafuta, namba yetu ipo kwenye video juu pale au ipo kwenye profile kule juu ukiwa unafungua account. Nataka nikupe uhakika, usikubali kupoteza mvuto wako, na wakati wewe ni bora na ni nyota inayong'ara hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.